Katika mambo ambayo yanaonekana kuendelea katika ukurasa wa mwanadada Kajala, tunaona mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko ni kwamba Kajala kila anachokifanya inaonekana kabisa kwamba anataka kurudi Konde Gang. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, update hii bwana ninaielekeza kule kwa Kajala. Unaambiwa kwamba Kajala bwana anamtega Makonde. Kama unavyojua ni kwamba Harmonize ameweza kuachana na Kajala kutokana na sababu ambazo anazijua yeye, lakini pia inasemekana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na bado haijulikana nini chanzo ambacho kilifanya mpaka wawili hawa waweze kugombana. Sasa nimeweza kuletea hapa habari kwamba kuna story ambayo inaonekana kabisa kwamba Kajala ni kama anamtega Harmonize. Ni kama no, alikuwa anafanya vile kwa ajili ya Harmonize aweze kuomba msamaha, na Juma Lokole ameweza kutoboa siri kwamba Harmonize lazima aombe msamaha kwa sababu tunaona kipindi alivyokuwa Konde Gang, tunaona Juma Lokole hakuwa anamzungumzia kabisa Kajala, lakini sasa hivi anasema kwamba huyu sasa hivi ni Kajala wa Lokole, manake amekuwa ni mshikaji wake, amekuwa ni rafiki yake kwa sababu ameshaachana na Makonde. Kama unavyojua Harmonize pamoja na WCB ni paka na chui. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Kajala kile anachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha ana take attention ya Harmonize, yani manake anataka amshike tena masikio Harmonize kama ilivyokuwa kipindi kile ambacho alikuwa anamwimba hadi kwenye nyimbo zake. Sasa yeye mwenyewe Kajala ameweza kuandika hivi kwamba I feel the sun on my face and I am happy. Manake ninahisi jua katika sura yangu lakini nina furaha. Hello, huu ni ujumbe. Sasa mmoja akasema kwamba I say kama sikufahamu vile nilivyokushangaa da, manake kila anachokifanya Kajala manake wengi wanashangaa. Mmoja akasema kwamba maskini huyu huku ni kujitesa, manake huku ni kujitesa, kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Mwingine akaandika kwamba Kajala, nina story na wewe, naomba tukutane. Inaonekana na story na yeye. Mwingine anasema kwamba si kwa nini sijawahi elewa kitovu cha huyu mwanadada. Manake ni kwamba picha anazozipiga manake kitovu kinakuwa nje, manake kitovu kikiwa nje manake anapoteza ile sifa au sio bwana, au ile heshima aliyojiwekea kwa mashabiki zake. Mmoja anasema kwamba hii mizizi yako kitovuni ni mibaya sana. Haya bwana, tuendelee. Mwingine anasema I'm trying to imagine. Haya, I'm trying to imagine what running into the guy's mind when he was doing that tattoo. Kwamba anajaribu kufikiria kwamba hivi Harmonize alikuwa anafanyaje fanyaje na hicho kitovu. Anyway, achana naye. Mwingine anasema kwamba kiukweli mambo kama haya mwachie Paula, manake mwachie tu Paula. Mwingine anasema kwamba wasema ni kuoga kurudi soko vipropa, sijajua anamaanisha nini. Mwingine anasema kwamba who you with this time because the player played you and move on to the next person, kwamba wewe si bwana uko na nani, kwa sababu aliyekuacha tayari ana mtu mwingine. Manake ni kwamba yani aliyekuacha Harmonize yuko sasa hivi na mtu mwingine. Mwingine Kajala bado mtoto mbichi kabisa, kama vile hajazaa. Sijui Konde alifeli wapi. Da, you are so beautiful. Manake ni kwamba Harmonize amefeli sana kumwacha Kajala, na alifeli wapi mpaka akamwacha mtoto kama huyu na kuweza kuondoka? Haya, na kwa sababu ni mtoto mbichi. Mwingine sema kwamba hatageki mjomba Nchumali siku hizi. Haya, mwingine anasema da, jamani Mungu akusamee, hata kama ni ustaa na sasa sisi wanao unatufundisha nini? Mwingine akasema kwamba ulalaji gani huo, unataka Konde aandae bango lingine? Kama unakumbuka, na Harmonize aliweza kuandika bango la upendo kabisa pale jijini Dar es Salaam, na pia akaweza kuandika maneno fulani hivi na kuweka picha ya Kajala. Ilikuwa ni bonge la picha ambalo tunaona kila shabiki ambaye alikuwa anafuatilia mahusiano yao, lakini pia anaipenda muziki mzuri wa Harmonize, lakini pia anayemfuatilia Kajala, ni kitu ambacho kilikuwa ni cha hali ya juu sana. Sasa anasema kwamba kwa alivyolala Kajala pengine nataka Harmonize aweze kumweka kwenye bango. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mashabiki.
Mashabiki ambayo yameonekana kutoka katika peji ya Kajala. Wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.